Leo ukipita kwenye peji ya Instagram, kwenye peji tofauti tofauti za Instagram, utakutana na picha ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa amenyoa kipara. Ni moja kati ya picha ambayo inasambaa sana kwenye peji tofauti tofauti ikionyesha muonekano mpya wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Watu wengi wakishangazwa sana kwa Diamond Platnumz kutokana watu wanamuona Diamond ni mtu wa fashion za nywele, kusuka hivi, mara akanyoa vile, mara akaweka rasta, lakini watu wanakuja kumuona Diamond Platnumz na kipara. Kuna nini tena Diamond na kipara, na ikiwa watu hawakumzoea katika mazingira hayo? Lakini pia watu walitegemea kumuona Diamond Platnumz kwa wakati huu akiwa location anashuti magoma yake nini, lakini magoma hayo ambayo anayashuti watu walitegemea kuona akiwa na nywele zake, mambo ya mafashion nini vile, lakini mambo amekuwa tofauti sana. Diamond picha yake ikionyesha akiwa yuko kwenye para zito, kipara kizito sana, ambayo comment ukipita nazo kwenye Instagram unaweza ukacheka sana sana kwa watu ambao wanakuja kuposti. Nimeona kaka wa Platnumz Romy Jons aliposti picha kwenye page yake kumwonyesha Diamond Platnumz akiwa na muonekano huo mpya, akiwa amenyolewa para, wanakuambia kipara ngoto. Comment zake zinachekesha sana sana sana. Kwanza katika picha ambayo Romy Jons ameipost kwenye Instagram inaonyesha kwanza emoji amekiwa kama ametoa meno hivi anacheka, lakini pia emoji inayofuata kama anatoka chozi hivi kama anasikitika, lakini inayofuata zaidi yani kama ameinamia hivi kutokana na muonekano ambao Platnumz anaonekana, yani muonekano fulani hivi ambao watu hawajamzoea nao Platnumz. Comment ziko nyingi sana. Kuna comment moja mtu anakuambia kwamba namuona momo mtupu. Hiyo ni comment ambayo mtu amecomment Instagram. Mwingine anakuambia kwamba sura kama mbogo. Yani kwa picha hii ambayo Diamond anaonekana sura imekaa kama mbogo. Kuna mwingine anakuambia para para au unajiandaa na ndoa na Zuchu. Yani hicho kipara ni cha ndoa ama nini, kwa ajili ya kuvaa barakashia, kwa hiyo zile rasta na nywele hutaki zionekane ama ni kitu gani? Kuna mwingine anakuambia kwamba huyu amecomment tu kipara, mwingine anakuambia kwenye vipara. Kwa mwingine anaitwa Osman anakuambia mzee baba, yani tu bora uendelee kubaki na nywele zako tu, unatisha, yani haujapendeza hata kidogo, yani hizo nywele kuzitoa umetisha kweli kweli, yani umekuwa mbaya. Hiyo ni comment ya mtu ambaye amekuja kucomment katika post ambayo amepost Romy Jons. Huyu mwingine anaitwa Rehema anakuambia da, yani huyu mkaka kila staili atakayoiweka kwenye kichwa chake imempendeza, yani kipara kimempendeza kweli kweli. Diamond Platnumz akaweka alama ya kopa. Hao ni mashabiki bwana. Wapo ambao wanamzodoa Platnumz kwa staili yake mpya hiyo ya kipara, lakini wapo pia ambao wanamsifia kwa staili yake hiyo ambayo Diamond Platnumz ameiweka. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaendelea sana, lakini tukumbuke sasa hivi kitu kikubwa kuhusu Diamond Platnumz ni EP yake ya First of All. Ni moja kati ya EP ambayo inafanya vizuri sana Afrika na dunia kwa ujumla, lakini pia tumeona chati mbalimbali kama Diamond sasa hivi ameweza kuwa katika wasanii wale watatu wakubwa Afrika, Diamond Platnumz yupo pale kwenye namba 3. Hebu imagine Afrika na wasanii wangapi wakubwa, wasanii ambao wanafanya kimataifa. Tumeona kini Davido juzi kwenye arena kubwa sana pale London, ameweza kuteka mji wa London na kuweza kufanya show moja kubwa sana. Wakina Wizkid wanafanya show kubwa sana Uingereza kwenye arena pia ambayo Davido amefanya juzi, anafanya show Marekani. Akina Burna Boy wanafanya vitu hivyo vikubwa kama wanaifanya Wizkid, lakini Diamond Platnumz anaonyesha kwamba na yeye ni mwamba pia, hayuko nyuma, amebanana nao pale katika tatu bora. Diamond anashika nafasi ya tatu katika wasanii bora Afrika, ikiwa namba 1 anakamata Burna Boy, Wizkid and Diamond Platnumz. Na huko nne sasa tunawachia kina Davido, wakina Tiwa Savage, wakina nani, wakina nani. Kwa hiyo ukubwa wa Diamond unaonekana kimataifa zaidi, na nadhani pia kwa staili hii mpya ya kipara ambayo Diamond Platnumz ameonyesha kwenye muonekano wake mpya ni maandalizi ya kwamba anaenda kufanya video, labda kuna video ambayo inaandaliwa kutokana na muonekano huu. Sasa hatuelewi, je, ni ile ambayo kaimba na Mbosso ama ile ambayo kaimba na Zuchu ama ile goma langu ambayo nalikubali mimi? Kuna kitu inaitwa Fine mzee, ni moja kati ya ngoma kubwa sana ambayo mimi naielewa Kinoma noma. Kwa hiyo labda pengine ni maandalizi hayo Diamond Platnumz anaandaa jinsi ya muonekano kutoka tofauti tofauti kwenye video zake za ngoma zake hizo katika EP, lakini ni muonekano ambao watu wengi wanaozungumzia, kila mmoja hivi kila mmoja vile. Sasa mimi nairudisha kwako mfuatiliaji wa Top Level Tz, muonekano mpya wa Diamond Platnumz kwa upande wako unaweza kuzungumziaje hiyo kwako wewe? Unahisi Diamond ametokelezea ama atakuwa amezingua design fulani? Wengine wanamfanisha na Mzee Nyange, wengine wanamfanisha na Mzee Abduli, wengine wanampeleka kwa Uncle Shamte, wengine wanampeleka kwa Kanali Kadomomo, wengine wanampeleka wapi? Wewe unampeleka wapi kwa muonekano huu ambao Platnumz anaonekana Diamond Platnumz? Je, kwa upande wako Diamond kaingia chaka ama ni aje? Lakini kitu gani ambacho kimemfanya Platnumz atoe nywele zake? Maana wengine washaanza kusema labda maandalizi ya ndoa kati yake yeye na Zuchu, kama ambavyo watu wengi wanasema kwamba watu wako kwenye mahaba mazito kweli kweli, japokuwa kwa upande wangu siamini sana, kwa sababu najua kabisa wasanii bwana ni watu ambao sio wa kuwapa sana akili, kwa sababu wanaweza kushangaa na kuingiza chaka na kuja kuumbuka. Kuja kuumbuka mzee wangu, unaamini kama kuna ndoa, uniamini kama kuna mapenzi kweli kati ya Zuchu na Diamond, utakuja kuumbuka, siku yako inakuja. Lakini kitu kizuri ni kwamba ile muunganiko wao Diamond Platnumz na Zuchu unapendeza kwa kweli, na hata ikitokea kama ambavyo inasemwa sio mbaya, kwa sababu Simba na mtoto kutoka Zanzibar Unguja wameendana. Mtoto anaita kabisa, mtoto mzuri, Simba naye na gentleman. Kwa hiyo design funny kama nadhani umeelewa. Acha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Ni cheki kwenye Instagram kwa jina moja tu la Ngovi Tz, lakini pia tufuate kama Top Level Tz Instagram tuweze kupata update nyingi zaidi. Lakini niachie comment yako hapo, muonekano mpya wa Platnumz, Diamond Platnumz, na comment ambazo nimeziletea hapa. Watu wengi wanacheka, watu wengi wanafurahi, watu wengi wanamwambia umefanana na babu, watu wengi wanamwambia umefanana na kijana, watu wengi wanamfananisha na huku na huku. Acha comment yako mzee wangu, kwa upande wako umemuonaje? Twende sawa zaidi, asante.